Asante sana mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Dau la Elimu katika Jamhuri ya Kenya, vile vile katika nchi jirani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam, jiji la Mwanza Tanzania, wale wanaotutazama katika jiji la Kampala Uganda, na vile vile jiji la Bujumbura kule Burundi na kadhalika. Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno kwenye kipindi hiki basi, ambapo tumekuwa na kizungumkuti katika sekta ya afya. Sekta hii inatokana na sekta ya elimu. Kwa hivyo elimu ni msingi wa maisha. Kwa hivyo basi ningependa hii leo basi tuwahusishe wale ambao wanahusika moja kwa moja katika sekta hii ya afya, ambapo madaktari wote wamelemaza shughuli za tiba katika hospitali zote za humu nchini. Ndiposa basi katika studio ama katika jopo langu ambapo hii leo basi kama inavyoonekana ni kwamba mambo ni tofauti kidogo. Kipindi cha Dau la Elimu limetoka ndani ya studio, limetoka nje. Tuko hapa katika chuo cha Kabete ambapo nimejumuika nao madaktari ambao ningependa kuwatambulisha kama ifuatavyo. Hapa pembeni niko naye Daktari Mukenya Mulama ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa 5, ni mwanafamasia katika chuo kikuu cha Nairobi, sivyo?
Ndivyo, ndivyo kweli.
Ndivyo kweli? Asante sana.
Asante.
Kando yake ni Daktari Njenga Muridhi ambaye vile vile ni mwanafunzi wa mwaka wa 5, mwaka wa 4 katika taaluma ya udaktari,
Wanne, bila shaka. Naam, Chuo Kikuu cha Nairobi.
chuo kikuu cha Nairobi. Haya, pembeni basi si mwingine bali ni Daktari Frederick Kairithia ambaye ni mkongwe katika taaluma hii na yeye amekuwa akihusika pakubwa sana katika kuhakikisha kwamba afya yako na yangu inashughulikiwa. Karibu sana Daktari Kairithia.
Asante.
Naam. Hivyo basi ningependa tu labda nianze na wewe mzee. Wewe bwana umekuwa katika taaluma hii kwa miaka mingapi?
Nilihitimu mwaka wa 2003. Kwa hivyo ukifanya hesabu ni kama miaka 14, 15 hivi. Yeah.
So Daktari Kairithia, wewe kwa sasa hivi labda kabla ya mjagoma ulikuwa ukitibu wapi? Maanake siku hizi najua hamtibu watu bwana.
Mimi nafanya kazi katika hospitali moja ya kimishonari.
Aha.
Pia nafanya kazi yangu ya private practice. Na hapo ndio nilikuwa kabla ya mgomo kuanza.
Yeah.
Yeah.
Mtazamaji, nia yangu ya kualika hawa wageni wangu katika mdahalo huu wa Dau la Elimu, tunataka tutathmini kwamba elimu ya daktari inaanza vipi, je, safari yake iko vipi hadi pale anapofikia kwamba sasa yeye amehitimu, na ndiposa sasa wanataka mazingira yao ya kazi yawe vipi, ili tujue, tudadisi kwamba je, ni halali kwamba mazingira yao ya kazi yawe vile, na je, ni halali kwamba yale wanayoyapigania kwamba kupitia chama chao cha KMPDU, je, ni halali? Ndiposa basi wanafunzi hawa ambao wako hapa ningependa kuwahusisha kwamba walisomea wapi na walipata grade gani, na sasa hivi nianze na wewe Mkenya Mulama. Wewe ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya mwenyewe.
Mkenya, Mkenya Mulama.
Mkenya Mulama.
Sasa Daktari Mkenya Mulama, wewe unasomea famasia.
Naam. Naam.
Tuelezee labda historia yako, ulisomea wapi na ulipata grade gani na mwaka gani?
Mimi kwa historia yangu ya masomo, shule ya msingi kabisa nilisomea kijijini kule Mumias, inaitwa Nanyeni Primary School.
Ndio. Mumias.
Mumias.
Nanyeni.
Nanyeni Primary School.
Nanyeni ni samaki?
Samaki najua.
Oh, Samaki Primary School.
Samaki Primary School.
Ndio bwana.
Aya, baadaye nikaenda shule ya Kakamega High School.
Kakamega High School ndio. Shule ya nguvu sana kweli.
Shule ya nguvu sana.
Naam, naam.
Where nilimaliza mwaka wa 2010, 2010. Nilipata A.
Ah, ulipata A.
Nilipata A, alama ya A.
Hongera sana, leta mkono. Ulipata grade ya A.
Ilikuwa A na yangu tena.
Asante sana.
Naam.
Sio kwamba uliiba labda kwa mtihani labda.
Hapana, hii ilikuwa yangu.
Ndio.
Kisha nikajiunga na chuo kikuu cha Nairobi kwa kosi ya ufamasia.
Ndio.
Nilimaliza sekondari mwaka 2010.
Ndio.
So miaka 7 imepita. Mimi hapa bado mwanafunzi.
Naam.
Mwanafunzi wa so huu mwaka wangu wa 5 katika famasia sasa.
Naam. Aha.
Naam.
Na ndugu daktari mtarajiwa Njenga Muridhi, wewe ulisomea wapi?
Bila shaka ni Njenga Muiruri, nilisomea pale kijijini ambacho kinaitwa Elburgon, iko katika kaunti ya Nakuru.
Muiruri, Ndio.
Shule ambayo ilikuwa inaitwa Nyakiambi Primary.
Ndio.
Nilipofika darasa la 4 nikapelekwa shule ilikuwa inaitwa Mechinda Primary. Nikahitimu darasa la 8 na alama 425 baada ya jitihada na baraka za Mola.
Ndio.
Nikajiunga na shule ya upili inayoitwa Nakuru High, iko tu pale Nakuru County.
Nakuru, shule ya nguvu sana hiyo. Ndio.
Mungu akanibariki nikapata alama ya A.
Leta mkono.
Kupata A.
A.
Asante sana. Hongera ndugu yangu.
Bila shaka nikajiunga basi na chuo kikuu cha Nairobi ili niweze kuwa daktari.
Daktari. Kwa hivyo wewe sasa, maybe in English you could tell us, you can describe your course. It is bachelor of what in what?
So basically what medicine entails as a course is No, I'm Bachelor of Pharmacy, but ningependa nianzie Bachelor of Medicine kwa sababu hilo ndilo jina kubwa ambalo linatambulikana.
Unafanya Bachelor of Medicine. Aha. Ndio.
Bachelor of Medicine bila shaka it's an intensive training. Unaanzia mwaka wa kwanza ambao wanakufunza mambo ya vitabu kwa wingi, biochemistry, physiolojia na pia mwili wa binadamu.
Ndio.
Pale ndio unasikia ambapo watu hung'ang'ana na mili ambayo ilishaondoka, kuirarua, kuichinja, kujua.
Naam. Aha. Naam.
Kisha unapofika mwaka wa 3, wa 4, wa 5 na wa 6, unatoka pale Chiromo unaelekea Kenyatta Hospitali.
Ndio.
Pale napo jukumu lako kuu ni kwenda katika zile vyumba vya wagonjwa ambazo kwa kizungu tunaziita wards. Kazi yako ni kuwaandama wakuu wetu, wanakupa mawaidha, wanakuonyesha jinsi ya kutibu, unaona kwa macho, unaenda usiku unasoma, asubuhi unakuja unawaunga, unakuwa kama msaidizi wao, wanakupa mawaidha, wanakuuliza maswali, wanakunoa ili ukue kama wao. Bila shaka kwa hivyo ni taaluma ambayo unafunzwa kwa kuona zaidi, ndio maana unasikia ni miaka 6.
Kwa kuona zaidi.
Kwa hiyo 6, 4 ni kazi ya kuwasikiza, kujibu maswali yao, kunolewa na kuelimishwa.
Asante sana Daktari Muiruri. Sasa ningekuja kwake sasa daktari aliye na uzoefu katika fani hii, Daktari Frederick Kairithia. Kairithia, tueleze labda ulisomea wapi na tueleze.
Masomo yangu nikiwa primary nilikuwa kijijini kama wenzangu hapa. Nilisomea shule ya msingi inaitwa Kunene Primary School, eneo la Meru County.
Ndio.
Ambapo nilihitimu nikajiunga na shule ya sekondari ya Maseno High.
Naam.
Na kutoka hapo nikapata alama ya A-.
Aha.
Nikajiunga na chuo kikuu cha Moi University ambapo nilisomea taaluma ya medicine and surgery.
Naam. Naam. Naam.
Ambapo nilimaliza nikafanya fanya kazi. Posting yangu ya kwanza nikaenda upande wa Nyeri, kutoka hapo nikaenda Karatina, alafu nikaenda Nairobi na nikakaa kidogo, alafu nikarudi shule tena kusomea ile inaitwa specialization, taaluma ya obstetrics na gynecology ama reproductive health, ambayo ni taaluma ya afya ya kina mama ama afya ya uzazi.
Naam. Ngoja kidogo hapo imenipita maanake. Reproductive health. Aha. Kwa hivyo unashughulikia kina mama afya yao labda katika ujauzito ili asipate matatizo yoyote.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kwa ujumla nyinyi ni watu ambao mnahusika na afya ya wanadamu.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, nimezungumza na niko nao watu ambao kwa kweli wanasomea taaluma ambayo akiamua kugoma kwamba haendi kazi, basi wewe na mimi tuko taabani. Ndiposa ningependa basi uwe nami, uandamane nami sako kwa bako hadi mwisho wa kipindi, ili tupate kujua kwamba je, watu hawa wanapaswa kuwa katika mazingira gani ya kazi, na serikali inapaswa kuwaelewa vipi, na wanasiasa wanapokuwa na sera zao katika majukwaa ya siasa wanapaswa kuwaelewa vipi. Ndiposa basi madaktari hawa wako hapa nami sako kwa bako kwenye kipindi Dau la Elimu. Naam, Daktari Mukenya Mulama, niambie kwamba wewe unapoangalia pale nje kwamba wenzetu wamegoma, wanapaswa kugoma ama wasigome?
Kwanza msimamo wetu kama wanafunzi, tunaunga mkono mgomo wa madaktari.
Ndio.
Kwa sababu ni jambo la kusikitisha kwamba kuna elimu ambayo tunapata, ujuzi ambao tunapata, na ujuzi hauwezi kutumia ukienda huko nje.
Ndio.
Unasoma, kuna vitu ambazo utazisoma, lakini ukienda kule nje ndio uko nao ujuzi, uwezo wa kuokoa binadamu wenzako, lakini vifaa ambazo zinafaa zikusaidie ili ukaweze kuwasaidia pia hauna. Haziko kwa hizi zahanati zetu za serikali.
Naam.
Sasa ni vema serikali iweze kuviequip zikuwe na vifaa ambazo zinastahili ili maisha ya Wakenya wenzetu pia tukaweze kuokoa, kwa sababu si vema ya kwamba uko pale umesomea hii taaluma uweza kusaidia, lakini unaangalia tu mtu akikufa hivyo na uko na ujuzi ambao unaweza msaidia pale.
Aha. Ningependa kuruka kwako Daktari Kairithia, katika uzoefu wako, nimesikia mara nyingi chama cha KMPDU na viongozi wake wakisema kwamba mazingira ya kazi ni duni sana katika mazingira ya madaktari. Vipi? Hebu tuelezee, tupe picha hiyo kwamba madaktari wanafanya kazi katika mazingira gani?
Kwanza ni vizuri kusema ya kwamba ni ukweli, mazingira ya kazi ambapo madaktari wanafanya kazi ni ya chini sana, na hii ndio ilisababisha madaktari wa Kenya kuunda chama kinaitwa Medical Practitioners and Dentist Union ili kiweze kuzingatia haya mambo na kupigania haki za madaktari. Kwanza kabisa unapata ya kwamba madaktari ni wachache sana. Kwa hivyo ile masaa ambayo unafanya kazi unafanya kazi kwa masaa mengi sana kwa siku. So with time unapata ile kitu inaitwa fatigue and strain.
Aha.
Na hata ukiingia kwa hizo zahanati ama hizo wards unapata hakuna supplies, hakuna vifaa. Unaingia unapata kila kitu kimesambaratika. Sasa kazi yako ni kuingia kazini, unakaa hapo, unakaa siku inaisha, unaenda nyumbani. Kwa wananchi ambao wameambiwa kuna madaktari kwa hospitali, hawajui ni kwa nini ambapo hawezi wakapata huduma. Ndio unaona hasa madaktari wamekuwa wakilaumiwa sana kwa zile mistakes zinafanyika. Unaingia kwa hospitali unapata lab ilivunjika, hakuna madawa kwa pharmacy, hakuna kila kitu. Sometimes hata chakula ya wagonjwa hakuna. Kazi yako uko hapo, unaangalia tu. Jambo lingine nataka kuongea ni kuhusu yale masilahi ya madaktari. Hata kama kazi ile wanafanya ni ya kuokoa maisha ama kusaidia wananchi, it is a profession. Kuna watu ambao wamesema medicine is a calling, lakini medicine ni profession. Lazima uinvest ndio upate something to make you comfortable. Ukisikia mtu amekaa shule miaka 7, miaka 10, alafu anatoka hapo na hawezi akajimudu kimaisha, hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana, ambapo tunafikiria hata serikali ni vizuri iangalie investment versus returns. Ndio.
Aha. Kwa hivyo Daktari Muiruri, unasikitika kwamba ulienda katika taaluma ambayo kumbe ina maneno mengi sana ambayo sasa, are you regretting kwamba you are in a wrong profession?
Ningesema ya kwamba nilipokuwa najiunga na taaluma hii, nilikuwa na matarajio. Bila shaka kuna yale baadhi ya mambo unatarajia baada ya kujikakamua, kung'ang'ana, kuwauliza walimu maswali na kujitahidi. Na nilipoingia katika taaluma hii, nimekuwa na fursa ya kuingia katika hospitali ya Kenyatta ambayo ni shule ya kufunzia taaluma hii.
Ndio.
Na wakati mwingine ninapatwa na uchungu mwingi kuona baadhi ya mambo yanayoendelea pale. Mtu ana ugonjwa, wakati mwingine anahitaji tu damu, lakini hakuna damu. Wakati mwingine hata sisi wanafunzi inabidi tumeungana, tunaambiana twendeni tuchange damu, kwa sababu unapoona mgonjwa hospitalini amekaa pale mwezi moja, miezi miwili, bila shaka sisi wote ni binadamu. Kila siku umekuwa ukimuuliza anaendeleaje, mnapata mmekuwa marafiki.
No.
Na kuona ya kwamba anaweza akaaga na unaweza msaidia kwa njia moja ama nyingine, unajikuta unampa damu yako. Na ukisikiza hata ukiangalia mambo ambayo madaktari wanapitia ni mengi, na wakati mwingine unafikiria kwamba haya ni mengi zaidi, niache ama kuweje, lakini napatwa na uvumilivu nikijua ya kwamba nikiondokea haya, nisipopigania haki na usawa wa afya kwa kila mtu kama ilivyoonyeshwa katika katiba, nani atafanya hivyo? Kwa kweli wewe unaweza kuwa pale studio, hujui yale mambo yanaendelea kule hospitalini. Hivyo basi ingekuwa vibaya nije hapa nipate ndio nimeshtushwa, nimeghadhabika na haya, kisha niseme suluhu ni kutoka hapa niende nikuwe engineer ama niende nifanye taaluma ingine. Hiyo sio suluhu. Inabidi ukijua ya kwamba ni taaluma na pia ni mwito, unang'ang'ana, unapigania haki. Ndio maana wakati mwingine Wakenya wataangalia madaktari wafikiria ya kwamba hatuna moyo. La hasha, tumeona wengi wakiaga kwa matatizo ambayo yangesuluhishwa virahisi sana, na imefika wakati tukasema wacha tusimame, tulie kwa hizi streets za Nairobi, tuwalilie kila mtu, tujieleze kwa kila mtu, muelewe shida ni nini, tuungane kama Wakenya, tusuluhishe hii shida mara moja, na tukirudi kazini tuwahudumie Wakenya bila kuishi kugomagoma na kuona watu wakifariki.
Daktari Njenga, hebu nikuulize, sijui kama labda mshafanya utafiti wenu mkalinganisha na labda zile nchi jirani, kwa mfano Tanzania, kwa mfano madaktari katika hospitali kuu ya Muhimbili, labda tu Kampala kule mkaulizia kwamba wao wako vipi? Je, ama mnaongea mambo ya Kenya Kenya tu?
Bila shaka tumefanya utafiti.
Baadhi ya faida ambazo ziko katika taaluma ya afya ni ile hali ya kuwa ni international. Wakati mwingine unapofika mwaka wako wa 4 wa 5 unaenda kufanya elective term ambayo kwa Wakenya tunaita attachment, tunapewa fursa hata ya kwenda nchi za ng'ambo. Na hiyo fursa imetufungua na tukaona ya kwamba shida ya Kenya, baadhi ya shida ya Kenya ambayo tumepata suluhisho za kibinafsi kwa shida za umma. Unapata ya kwamba ukienda pale Kenyatta ukose hakuna madawa na una pesa kwa mfuko, unakimbia pale Nairobi Hospital.
Sikiliza, kabla hujaendelea, kuna jambo ambalo linaibuka hapa ninavyowasikia kwa makini kabisa. Kuna msimamo mkali sana. Kwa hivyo ina maana kwamba wanafunzi wote katika taaluma ya udaktari ama uuguzi kwa ujumla, are you all activists? Naam, tuende kwako.
Hapana, sisi si ni vizuri baadhi kuwa activist when it's kama unahitaji, kuna wakati utahitaji kuwa activist kupigania haki zako pia, kwa sababu sisi twalipa ushuru na tunajua Wakenya wanalipa ushuru, na ni vizuri kwa sababu ni jukumu la serikali kuwepo na afya njema kwa Wakenya, wananchi wa Kenya, kwa sababu ni serikali yao ambayo inafaa ilipia hiyo gharama because si Wakenya ulipa ushuru, ndio ushuru inafaa itumike vizuri ili wapate afya njema.
Ndio.
Si ati sisi ni activist, lakini ukweli usemwe, hali ya hospitali nchini Kenya ni hali ingine mbovu sana tu kabisa.
Daktari Kairithia, unafikiri serikali inachukulia kwa umakini sana swala la masekta ya afya? Manake mgomo umekuwepo tu, unaendelea na siku kama 70 na bado tupo tu. Serikali unaitathmini vipi katika hali hii?
Kujibu swali yako, ningesema serikali haijali, haitilii maanani. Na pia nitathubutu kusema ya kwamba serikali haitii maanani, manake unaona wale watu wakuu katika serikali hawatumii hizi vifaa tunapigania. Hawaendi hospitali za umma, kwa hivyo hata zikifungwa mwaka mmoja inakaa hawajali. Itawafanya wajali tu wakati ambapo unaona hizi hospitali za kibinafsi ambapo wanaenda zimefungwa. Lakini kwa mwananchi wa kawaida, kulingana na ile hisia zangu ni kwamba serikali haijali.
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 Maoni yako ni yapi kuhusiana na swali hilo?
Na pia mgonjwa akija hospitali hata laumu serikali, ataangalia daktari.
Ndio. Kweli.
Ana hakuna damu, shida ni daktari. Hakuna dawa, daktari. Na pia sisi tumeajiriwa na serikali. Jua kitu ambacho Wakenya wajui, wakienda katika hospitali za umma wako katika mikono ya serikali na si madaktari. Madaktari wameajiriwa pale na serikali. Sasa ni umma ambayo iko in charge of health, not necessarily doctors. Si tumeajiriwa tu pale. Pengine penye ungesema madaktari wako directly involved na health with their patients ni kwa hospitali za kibinafsi. Kama ni yako peke, ni yako, hiyo hospitali ni yako, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba iko na vifaa ambavyo vinahitajika ndio uweze kuwahudumia wagonjwa wako vizuri.
Na sasa iweje kwamba labda nimrudie tena Daktari Kairithia. Iweje kwamba wewe unapokuwa unamiliki hospitali yako wewe mwenyewe ina vifaa kila kitu, lakini hospitali ya serikali haina? Hapo huwa namna gani?
Unajua katika serikali tumepata kuna uzembe sana. Watu ambao wanatakikana kufanya vitu fulani hawafanyi. Manake kuna ile kitu tunaita lack of accountability, ambapo usipofanya ama ufanye hakuna adhabu ya kuuliza kwa nini hukufanya. Lakini ikiwa ni ya binafsi unapata you are directly responsible, na huwezi ukasema mgonjwa amekufia hospitali yako juu hakuna gloves ama hakukuwa na dawa fulani. Kwa hivyo ni hiyo tu lack of accountability na hiyo tunasema don't care attitude ya government officials, ambao unapata wengine hata wanaongea kuhusu shida za afya ya umma ama public health, hawajawahi kanyanga hospitali ya umma, hata kujionea, hata kutembelea mgonjwa, juu watu wao wote wanaenda hospitali zile kubwa. Wengine umeona wakienda ng'ambo kufanyiwa vitu ndogo ndogo. Kwa hivyo there is a clear disconnect between what there is and what is supposed to be, especially kwa wale watu ambao wanatengeneza policies za serikali.
Yes. Mkenya, hebu nikuulize, Kuna uzito gani katika masomo ya daktari? What do you have to go through in terms of attaining or maybe getting knowledge and going through the course and so on? What do you go through? In terms of content?
To be honest with you, the training of a healthcare provider is intense because tunaongelea maisha ya binadamu, si chuma.
Yes. Yeah. Yeah.
Hauendi kutibu chuma ama huendi kutibu barabara au miti, bali ni maisha, na si maisha ya mnyama yote huko kule mwituni, bali ni maisha ya binadamu. So kusema ukweli, the program is intensive.
Kuna jambo ambalo profesa huniambia.
Naam.
Kwa kila swali ambalo unaanguka mtihani, inaweza kakuwa ni binadamu amepoteza maisha yake.
Aha.
Kwa hivyo usifurahi kuona umepata 80% mtihani. That 20% that you lost could be someone dying in your hands in a hospital, and that someone could be someone's father. Think about everything, live up, burn the midnight oil, soma. Ni maisha ya binadamu, sio chuma ambayo kikikataa kuanza kufanya kazi unaweza fungua uunde tena.
Daktari Kairithia. Nimepata mistari hapo kweli. Naomba utilie mkazo kwamba wanachosema kwamba it is so intense when it comes to training a doctor. What's your take on that?
Ile kitu niliona ya kwamba wakati nilienda shule kusomea udaktari, kwanza ilikuwa mshtuko sana juu most of the time unajitegemea, unapata ulali, manake ile baa imewekwa iko juu sana. Na hiyo ndio taaluma ambapo unaenda unapatiwa mwili wa mtu, unaambiwa sasa hii utatoanisha sehemu kwa sehemu, ukijisomesha ili uweze kujua ni sehemu gani na kuanga kila mahali. Na ndio unaona kabla hata hujafikia mahali ya kutibu mtu, kuna mambo mengi umekuwa unapitia, zingine ambazo hata zinaweza fanya ukuwe traumatized. Lakini unapata ile uzoefu na unapenda hiyo masomo. Kwa hivyo vile wanasema it's something very intense. You have to understand the human body, you have to understand disease, you have to understand germs, you have to understand all the conditions.
Yes.
Na manake sio hautakuwa ukitibu watu ambao ni wa hapa Kenya pekee, lazima pia ujishughulishe kujua nini inafanyika beyond the borders. So it's an international profession.
Aha.
That's why unaona mtu akitoka hapa leo aende UK ama America, anaenda anakaa hapo na anafanya hiyo kazi bila wasiwasi yoyote. Manake it has to be very standardized and you have to meet certain minimum criteria. Yeah.
Mtazamaji, kipindi cha Dau la Elimu leo kimezama kwenye masuala ya tiba na madaktari ambao niko nao katika jopo hili basi wanatufahamisha kwamba ni taaluma ambayo haipaswi kutiliwa kuwekewa masihara. Tuache mzaha kwenye taaluma hii, manake inahusu maisha ya mwanadamu na maisha yanakuja mara moja alafu yanaondoka mara moja. Kwa hivyo basi ndiposa wanasisitiza kwamba itabidi washikadau katika sekta hii ya afya iwaelewe barabara kabisa. Ni kipindi cha Dau la Elimu, usiende mbali, tutarudi baada ya mapumziko mafupi. Jina langu ni Frank Otieno.